Nashukuru sana kwa kweli, sina kubwa la kusema zaidi ya shukrani kwenu, lakini kwa kifupi tu, najua mmenichagua, najua nimeshaingia kwenye serikali, najua mna mategemeo makubwa sana, kwa sababu hata ushindi ulikuwa mkubwa sana. Nashukuru kwa hilo, mategemeo yenu ni makubwa sana. Ukiachana sisi na wabunge, wabunge waliapishwa mapema zaidi kidogo, maana sisi tulikaa takriban kama wiki 3 au mwezi mzima hivi baada ya wabunge kuapishwa. Tulichelewa kidogo kutokana na protocol za serikali na mambo mengine ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu. Sasa tumeapishwa na tumeshaanza kukaa kwenye kamiti, yani mabaraza ya manispaa. Tumekuwa tukipewa semina za uongozi. Nataka niseme kitu kimoja. Nitatenga muda wa walau siku 2 kwa wiki.
Seto sehemu moja ingekuwa safi kweli.
Naiandaa ofisi niweze kuwa naona watu kwa masaa kadhaa. Angalau siku 2 kwa wiki niwe ofisini, tukae na watu, tusikilize matatizo ya watu. Lakini hata siku ambazo sipo, kama linawezekana tukapigiana simu, tunapigiana. Kama kuna sehemu ambayo unanikamataga nikamate, tutayajenga pia, kwa sababu yote ni kwa ajili ya manufaa ya kata ya Hananasifu. Tuko nyuma, nawaambia ukweli, tuko nyuma. Miaka 5 tuko nyuma. Naingia kwenye mabaraza, kuna vitu natamani niviseme hapa, sijui niviseme. Kuna kaelimu kadogo kadogo naweza nikawaambia niwape au ndugu zangu, mimi sasa naingia kwenye baraza la madiwani, baraza la manispaa. Kimsingi ndilo baraza linaendesha manispaa nzima. Kimsingi miradi yote ya maendeleo inayotokea kwenye kata zote za manispaa ya Kinondoni tunaiamua sisi, tunaipanga sisi na tunaileta sisi pale kuijadili. Kwa hiyo lolote linalofanyika kwenye kata, kama kata yako ilikuwa ina maendeleo, ina maana diwani wako hakupeleka masuala ambayo yanawagusa au hakuyatetea ipasavyo. Kwa hiyo yote tunayaamua pale. Yakitoka pale tunaandaa bajeti ambayo inapelekwa na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, ambayo ndo anayapeleka bungeni. Kwa hiyo kimsingi hata yanayozungumziwa bungeni yanaanzia kwetu. Kwa hiyo msingi wa maendeleo upo kwetu, lakini msingi wetu wa maendeleo unatoka chini ambako kuna serikali za mitaa, kwa sababu hapo ndo tunapookota hayo. Kwenye serikali za mitaa kuna wenye viti na wajumbe, si ndio? Mimi nakutana na wenye viti wa serikali za mitaa kwenye kitu alicho anakisema mwenyekiti hapa kinaitwa WDC au WDC, inaitwa Ward Development Committee, yani kamati ya maendeleo ya kata. Na kwenye kamati hiyo ya maendeleo ya kata, diwani ndiye mwenyekiti, katibu anakuwa mtendaji wa kata. Kwenye kamati ile ndiyo tunapanga mambo ya msingi yanayohusu kata yetu, kuibua miradi na kero zinazotokea kwenye kata, na hizo mtendaji anazipeleka manispaa baada ya sisi kujadiliana, ili mimi nikazitetee na kuziombea zije kwenye kata yetu. CCM oyee!